Na mtazamaji, sasa tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo katika kaunti ya Mombasa waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika kwa maombi kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Ronald Ngala ambako viongozi walitoa wito wa kudumishwa amani na hali ya kuvumiliana kisiasa wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti.
Na mkadhi wa eneo hilo Hammad Kassim aliongoza waumini hao katika sherehe za Eid-Ul-Fitr kuadhimisha mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mapema saa za asubuhi, maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Ronald Ngala jijini Mombasa kwa maombi ya Eid. Hafla hii iliwaleta pamoja viongozi waliowahimiza Wakenya wawe wavumilivu na kudumisha amani wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Kwetu sisi hapa, ujumbe wetu tunaomba umoja, tunaomba heshima, tunaomba udugu na tunaomba furaha, hasusan wakati huu wa siasa. Tumesema hatutaki kujenga chuki. Kwa hakika chuki haijengi, chuki inabomoa.
Wasia wangu kwa kila mmoja ambaye anajaribu kushindana, ni nchi huru, ni sehemu ambayo kwamba ni huru, lakini pia tukumbuke kwa Mombasa ni mji tumekuwa na amani, watu kuweza kuridhiana, watu kuweza kuishi kwa pamoja kwa muda. Kwa hivyo tutaomba hizi kampeni tusiwe ni wenye kuuchafua mji.
Na pia tumwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu kuwa na amani, tuwe na uchaguzi ambao utakuwa wa amani na furaha. Yoyote atakayeshinda aweze kuongoza nchi hii kwa misingi ya demokrasia na dini kama ambavyo imekuwa hapo awali.
Wakiongozwa na gavana wa Mombasa Hassan Joho, viongozi hao walitoa wito kwa wanasiasa kuwavumilia wenzao wakati huu wa kampeni za uchaguzi, huku wakiwakumbusha kwamba Kenya ni yetu sisi sote.
So na sisi wote kando ya kuwa ni ndugu moja, bado pia ni watu wa nchi moja. We are all our Kenyans and there is no two ways about that. We cannot tomorrow wake up and say, mimi sasa hii nchi we are divorcing. We will not. It shall never happen. And therefore whatever we do, let us just be respectful. Let us observe always decorum as we play our politics. It should never be politics of division, politics of hatred, name calling and what have you, because this almost is becoming the trend.
Na kila mmoja mwenye kujaribu kusimama katika kitu chochote, tusijaribu kuuchafua mji wetu na Kenya yetu kwa jumla. Gharama na yale ambayo kwamba tutakuwa tumeweza kuyafanya kwa sababu ya maneno ya kutupa katika majukwaa, kuitana majina hivi na vile, uza sera yako, mwingine auze sera yake.
Wakazi wa Mombasa walihimizwa pia kujihadhari na baadhi ya viongozi ambao ajenda zao hazitilii maanani sera zozote.
Nawaomba watu wa Mombasa tushikane pamoja, siasa si chuki, na wakati huu wa siasa unakuja, wakati wa elections unakuja, tunaomba kwa tufanye elections zetu kwa amani na kwa busara, na tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo hapa Mombasa.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.